Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kuhudhuria katika mhadhara wetu huu pamoja na mapungufu ya mahudhurio yetu kama tunavyoona wenyewe, lakini kwa vyovyote iwavyo sisi tuliohudhuria ni Mwenyezi Mungu atuwafikisha kuhudhuria. Tunategemea kwamba na wengine watakuja, lakini kidogo itabidi tujilaumu kidogo kwa sababu mahudhurio hayatoshi, na ilivyo hasa ilikuwa sisi tufike mwanzo kabla ya mwalimu hajafika hapa, na ndio taratibu. Lakini kwa bahati mbaya mwalimu kafika mwanzo, sisi tumechelewa. Lakini kwa yote hayo Mwenyezi Mungu atusamehe. Safari nyingine tutakapoitana inshallah tuje kwa wingi na ikisha tuje mapema, na hiyo ndio taratibu hasa. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba baada ya muda mfupi ujao tutafungua mhadhara wetu huu na shekhe wetu atatuwaidhi kadiri Allah atakavyomwafikisha. Tuliona kwamba tuitane, tuwaite kina mama, tuzungumze nao, ni haki yao nao wapate, kwa sababu sisi wanaume tunapata kusikiliza katika swala za Ijumaa, tunapata kusikiliza katika swala za Idi, katika mihadhara mbalimbali pamoja na jitimai. Bahati mbaya wanawake wengi hawapati fursa kama hii. Kwa hivyo tukaona kwamba na wao tuwape haki yao, tuzungumze nao wapate chakula cha moyo, wasije wakatulaumu kesho akhera, sisi walikuwa hawatuambii kitu. Kwa hivyo tukaona labda tuwaite na nyinyi, na ilivyo hasa ilikuwa nyinyi wenyewe mtake hili jambo. Kwa nini jamani sisi hamtufanyii mhadhara? Kwa nini hamtufanyii mhadhara na sisi tunatamani vitu kama hivi? Lakini sisi tuko tukaona kwamba kuna haja sasa. Kwa hivyo inshallah, kwa hayo machache tunaomba utulivu wa hali ya juu, tumsikilize shekhe kwa makini, na yale atakayotupa, atakayotueleza, basi tuwe tayari kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Bila shaka atakuwa tayari inshallah. Assalamu alaykum. Sheikh, karibu.
Alhamdulillahi alladhi ba'atha fina rasulahu al-a'zam wa ja'ala ummatahu wasata khayra al-umam hatta yakunu yawm al-qiyamah shuhada'in 'ala sa'il umam sayyidina Muhammadin dhi makarim ash-shiyam wa ala alihi walladhi fi silki dinihi intidham wa sahbihi alladhi al-afwam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa karimana wa muallimana Muhammad rasulullah qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi an-nabiy an ummatihi wa rasula an qaumihi fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ghuril mamin. Allahumma rabbana iftah alayna futuhal arifin bihikmatika wanshur alayna rahmatak wa dhakirna ma nasina birahmatika ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tumefika katika ulimwengu ambao wa mughafala, humtambui mkubwa, humtambui mdogo, humtambui shekhe, humtambui ustadhi, huwatambui wanaume, huwatambui wanawake. Sote tumeingia katika mughafala ambao hatujielewi, hatujijui. Tuanze na swali ambalo aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kambia Rasulullah, nadharna wa raaina anna alhilala, kila baada ya muda tunaona huu mwezi mara unakuwa duara, mara unapungua, mara unakuwa kalurujuni alqadim, kama karara kongwe. Ya Rasulullah, hii nini hii? Yasalunaka anil ahilla, Allah anasema 189 sura ya pili, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu habari ya mwezi.
Kul hiya mawaqitu linnas, waambie waelewe ibada zao watu, wafahamu, wajue hivi ukamilishaji au ukamilikaji wa mwezi toka mwanzo unakuwa kama karara kongwe mpaka duara, akesha unarejea tena na mwezi unamaliza. Basi hizi ndo taratibu zao, waelewe watu kufanya ibada zao. Kwa nini? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'ata hurumun, hakika toka maumbaji yake Mwenyezi Mungu ya mbingu na ardhi, basi kuna miezi 12. Sasa katika miezi 12 hiyo sisi tumeghafilika kwamba sasa tupo katika mwezi wa mwisho wa Kiislamu, tunataka kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Je, tunatubiaje kwa Mola wetu? Tunafanyaje kwa Mola wetu? Tuweje kwa Mola wetu? Hii miezi sasa ndo inamaliza na tunaukaribisha mwaka mpya, na wengi ambao tumeghafilika bila ya kujua kwamba mwaka mpya unakuja bado wiki moja. Sijui katika akili zetu kama zipo. Na Allah ametueleza katika hadithi al-Qudus, nikikukaribisha kiyama kikikaribia tu, basi namna nitakavyofanya dahari, basi mwaka utakuwa kama mwezi, na mwezi utakuwa kama wiki, na wiki itakuwa kama siku, na siku itakuwa kama saa, na saa itakuwa kama dakika, na dakika itakuwa kama mlipuko wa moto. Tumezoea kusikia masikioni mwetu katika baadhi ya watu kwamba mwaka una siku 360. Mfahamia naye? Siku au mwaka una siku 360, lakini mwaka huu utakuwa na siku 352, umepungua. Fahamiana vizuri. Na Ijumaa hii Ijumaa ya jana tumepata Ijumaa ya 50, Ijumaa inokuja ndo ya mwisho, Ijumaa ya 52. Hii Ijumaa tulikuwa tunayo ya jana ya 51, ya 50, Ijumaa inokuja 51. Itakuwa mwaka tumemaliza. Tunaomba nini? Tunasema nini? Tunafanyaje kwa Mola wetu? Lakini utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba sisi tumeletewa mabwawa ya kukoga ili tujiepushe na tuepukane na madhambi. Yepi mabwawa hayo? Tena tupo katika mwezi ambayo mitukufu. Inna indata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'ata hurumun. Hakika maumbaji yake Mwenyezi Mungu toka alipoanza kuumba mbingu na ardhi, basi kuna miezi 12. Katika miezi 12 hiyo basi kuna miezi minne mitukufu. Akaulizwa Bwana Mtume, miezi mitukufu minne ndo ipi? Mtume akasema thalathata mutawaliyati, miezi mitatu imefuatana, wa wahida mutafarriqa, na mmoja uko peke yake. Iliyofuatana Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, na ulio peke yake unaitwa Rajab. Lakini tumezoea kusema mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10. Lakini kumbe kitaratibu mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na mwezi wa saba. Hiyo ndo miezi mitukufu. Hiyo mitatu ilifuatana, mwezi wa 11 ndio Dhulqaada, tumezoea kusema mfungo pili, au Dhulhijja mwezi wa 12 ndo huu tuliokuwa tunao unamaliza, kwamba watu wakafute dhambi zao waje waingie mwaka mpya waukaribishe hali ya kuwa wako mutatahirina salihina tawabina. Hatunazo akili zetu na mambo yetu, pirika zetu, maisha yetu, hayo ndo alotubana katika mambo yetu, bila ya kujali nini Allah anatueleza. Na mzunguko wa mwaka huu si hatuelewi, kwa sababu hichi kitabu chetu sisi tumekiacha, tumekipuuza, tumekidharau, tumekisahau. Kumbe yote hayo Allah ametukumbusha na kutueleza moja baada ya jingine. Katika miezi mitukufu hiyo, basi mwezi huu Umekamata mabwawa manne. Hamamatul ghusli, mabwawa matano ya kukoga ili mtu aepukane na dhambi. Basi mabwawa manne umepata mwezi huu Dhulhijja. Bwawa la kwanza salawatul khams, sala tano. Bwawa la kwanza sala tano. Bwana Mtume anauliza sallallahu alayhi wasallam, araaitum law anna nahara bibabi ahadikum yaghtasil kulla yawmi khamsu marati hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi shay'un. Qala fadhalika mithlu salawati alkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya, muttafaqun alayhi. Araaitum, mnaonaje, lau anna nahara bibabi ahadikum, laiti mmoja wenu chini ya mlango wake kukawa kuna mto, yaghtasil kulla yaumi khamsu marati, akawa anakoga kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay'un, je, atabakiwa na uchafu mwilini mwake? Qalu, wakasema la yabqa min daranihi shay'un, hatobakiwa na uchafu mwilini mwake. Qala, Mtume akasema fadhalika mithlu salawatul khams yamhu Allahu bihinna alkhataya, hivyo ndivyo mtu mwenye kudumu na sala tano Allah anamfutia makosa. Akaona bado masahaba wangu, watu wangu hawajanifahamu, itbauni, hanifuateni basi. Wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ila sahara, katika jangwa. Falaqiya shajarata juffa, wakaukuta mti umekauka. Fahaza rasul, Mtume akautikisha. Fatusqit hashishaha waraqaha, ukaanguka majani yake. Mtume akauliza, afalam tasaluni ayi shay'in tahazza hadhihi shajara, kwa nini hamniulizi namna ninavyotikisha mti huu? Akamwambia Rasulullah, wa kaifa tahazzaza tilka shajara, kwa nini unautikisha mti huo? Mtume akauliza, wa ai raaitum idha hazaztu hadhihi shajara, nanyi mnaona nini ninavyotikisha mti huu? Wakasema raaina waraqaha tasqutu alaiha, tunaona majani yake yanapukutika. Mtume akasema idha dawamtum min salawati alkhams, mtakapodumu na sala tano, fatuskit dhunuba kama tasqut hadhihi shajara waraqaha, basi namna zitakavyoporomoka dhambi na kuepushwa dhambi na kusafishwa, basi kama mti huu namna unavyopukutika majani yake. Anawaonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani Allah sisi anavyotufutia madhambi tukidumu na ibada zake Allah alivyotupangia. Salawatul khams, sala tano, kudumu na sala tano, ilo bwawa la mwanzo ambalo la kuogelea mtu aepukane na dhambi. Bwawa la pili, salati aljumaa, aljumaa hatta aljumaa wa tukaffiru dhunuba wa dakhilun fiha saa fa inna Allaha maqbul ala kulli alibada wa duaa ma daa ibadihi. Hakika Ijumaa mpaka Ijumaa ni sehemu ya kusameheka dhambi. Ikiwa Ijumaa basi kuna saa moja ambayo imewekewa watu waombe msamaha. Falyatlubul ashabi tilka saa, wakawa masahaba wanaitafuta saa moja hii toka magharibi ya Alhamis mpaka magharibi ya Ijumaa, ili kwamba wakutane na saa hiyo kila muda, kila mara, kila saa wanaomba dua kwa Allah waikutamane na saa hiyo. Wengine wakasema kabla aljumaa, wengine wakasema baada alkhutbataini, wengine wakasema baada aljumaa, wengine wakasema baada alasri, lakini Allahu alam, tilka saa makbul, Allah ndo mwenye kujua hiyo saa kwamba wakati gani inakubalika ili mtu ajibiwe dua zake. Bwawa la pili la kukoga mtu aepukane na dhambi. Bwawa la tatu, hija, hijjata mabrur, hija isiyo na dothari, hija yenye kukubalika. Watumha nasa bidhunubihim, watu wende wakafute dhambi zao. Watakapohiji basi watapata usamehevu maalum. Mwenyezi Mungu atupe uwezo na sisi tukahiji, atusamehe dhambi zetu, na Allah wakubalie waliokwenda hija katika ibada zao biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni bwawa la kukoga mtu aepukane na dhambi, bwawa la tatu. Bwawa la nne, tauba.
Kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mwezi tuombe msamaha sana kwa Allah. Mwaka unamaliza, tumlilie Allah. Hatujui kama tutafika mwaka 1444. Sasa hivi mwaka 1443 fi shatrin akhar fi hadhihi, sasa tuko ukingoni na mwisho wa mwaka. Wengi tumeghafilika na wala hatujui, baadhi yetu tumeghafilika kabisa. Lakini 2020 na ngapi, 2020 na ngapi, hizo tunazo habari nazo. Ikiingia watu wote tunajua Januari mpaka Disemba, tunaelewa, tunafahamu. Kumbe mambo ya kitaghuti ndio tuliyoyatia katika akilini mwetu. Lakini hisabu na miezi ambayo sisi aliotuletea Mola wetu na kututajia hii hatuelewi. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Awwal, Jamadul Thani, Rajab, Shaabani, Ramadhani, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, miezi 12 ambayo tumeletewa na Allah akatwambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah. Hiyo si hatujui, lakini Januari, Februari, March anakueleza mtu mpaka Disemba. Kwa nini kitabu chetu tumekidharau na kukisahau na kukiacha kabisa? Ndo huu ulimwengu ndo tumejabembeka nao, ndo tumeghafilika mno mpaka hatuelewi, hatufahamu, hatujui taratibu zetu na ibada zetu tulopangiwa na Mola wetu. Si wanaume si wanawake, tupo kila mmoja maisha maisha, mtihani mtihani, harakati harakati, mapembe mapembe. Hayo ndiyo ambayo yanopita katika akilini mwetu. Lakini bwawa la tano liko peke yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, liko mbali kabisa. Manne yako sambamba, yako pamoja, na hasa katika mwezi huu ambao Dhulhijja yamekusanyika mabwawa manne. Tunafanyaje? Tunasemaje? Tunamuombaje Allah subhanahu wa ta'ala? Tujeni katika kikao ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali na Muadh ibn Jabal, akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ana Muadh ibn Jabal, ay shay'in an a'malu biha sayujlibuni ila aljannata wa yub'iduni ila an-nari, nifanye nini ya Rasulullah? Kitu gani ya Rasulullah hicho kitanipelekea mimi kiniingize peponi na kinibaidishe na moto? Nini ya Rasulullah? Kitu gani nikikamate, nikishike, nikichukue kitakacho nikaribisha na pepo na kitakacho nibaidisha na moto? Akasema Bwana Mtume, ya Muadh ibn Jabal, aradta shay'an adhiman, umetaka jambo kubwa, umetaka jambo kubwa, lakini nataka nikwambie, fa inna dhalika idha masakta min hadhihi, mambo ambayo ili weye ukurubike katika janna na uingie, na jambo ambalo ili wewe ubaidike na uwe mbali na moto. Al-awwal an ta'budu Allaha min ghairi an tashraka bihi shay'an, umwabudu Allah pasina kumshirikisha na chochote. Hilo la kwanza. An tuqima sala, usimamishe sala. Watuutia zaka, utoe zaka. Watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhani. Watahuju albaita in istata'ta ilayhi sabila, na wende ukahiji Maka ikiwa utakuwa na uwezo, Allah akikuwezesha. Masakta min khams, kamata matano. Mtume alimpa nguzo tano za Kiislamu. Hadha imma sakta ya Muadh ibn Jabal, ikiwa utayakamata vizuri haya, anta qarraba Allahu alayka fil janna wa ba'addaka ilayka fin nari, haya atakukurubisha Allah kwa pepo na atakuweka mbali na moto. An tu'mina billahi min ghairi tushriku bihi shay'an, kumwamini Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Watukima sala, kusimamisha sala. Watutia zaka, utoe zaka. Watasuma Ramadhan, na kufunga Ramadhani. Wa hajjul baiti in istata'ta ilayhi sabila, na kwenda Kukusudia nyumba ya Allah ya Maka ikiwa uwezo nao. Awala adulluka ya Muadh ibn Jabal, je, nisikujulishe Muadh ibn Jabal, hadhihi min abwabil khairi, kuna milango yake ya kupitia ili uziweze khairi hizi tano. Awala adulluka, je, nisikujulishe thalatha min abwabiha alkhairi fatastataa wa qarrabta ilayka min hadhihi khamsa, nisikwambie, nisikujulishe? Akaambia nijulishe Rasulullah, ili uyaweze, ili uyamudu, ili uyakae hasa, ili uyatimize. Hadhihi khamsa, haya mambo matano, fa inna min abwabiha, basi mna milango yake ya kupita ili uweze kuingia katika mambo matano haya. Mlango wa kwanza, min abwabil khairi thalatha, katika milango mitatu ya kheri, wa kwanza antasuma naflan wa qarrabta ilaykan, ujikurubishe sana katika funga za suna ili uweze kumudu katika hayo mambo matano. Hayo mambo matano hayo ya kutomshirikisha Mwenyezi Mungu, kumwamini Allah bila kumshirikisha na chochote, kudumu na sala tano, kutoa zaka, kufunga Ramadhani na kuhiji. Mambo hayo yana milango yake, na milango yake ili uweze kuyafikia mambo matano, fakatharta nafsaka naflat alaika bisunnata nafilatan minasiyami, ukithirishe mno katika kufunga funga za suna. Na haambiwi Muadh ibn Jabal, tunaelezwa sote. Mlango wa pili, ili uweze kuingia katika mambo hayo matano, qiyamul layl, kisimamo cha usiku, sala za usiku. Huo ni mlango wa pili utakao kupeleka na kukusukuma ili uweze kumudu katika mambo hayo matano. Qiyamul layl, tatajafa junubuhum anil madaji, wanajiepusha mbavu zao wakati wa usiku, wanamuomba Mola wao. Watu wamelala, wanasu niyamu, watu wamelala. Fa innaka qumt, na we uwe hali ya kuwa umesimama. Muadh ibn Jabal. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajiliwa na Jibrilu, akaambia nikwambie mtu bora? Akaambia niambie. Nikwambie ya Muhammad khairul bashar, mtu bora? Akaambia niambie. Utukufu ukoje? Nikwambie. Waman arada al-izza rabbihi falyaqumul layl, mwenye kutaka utukufu kwa Mola wake basi asimame usiku. Jibril anamwambia Mtume Muhammad, waman arada al-izza ila rabbihi, mwenye kutaka utukufu hasa kwa Mola wake, falyaqumul layl, asimame usiku. Sasa min abwabi thalatha in istata'ata Muadh ibn Jabal min khamsi, ewe Muadh ibn Jabal, ili uweze kuyamiliki hayo mambo matano, basi thalathata min abwabil khair, siyama, ukithirishe kufunga, qiyamul laili, usali, na mlango wa qiyamul laili, kusimama usiku, na mlango wa tatu, ili uweze kuyamudu mambo hayo, infakta sadaqa, kithirisha sana kutoa sadaka, sana sana toa sadaka. Faraaitu sadaqa, nimeiona sadaka, indaha al-ajran akbar, ina ujira mkubwa, mpaka mwanadamu akiwa anakurubiwa na mauti, basi anaambia ya Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min salihin, Mola wangu naona sasa ipo hali karibu ya kuondoka kuja kwako Mola wangu, nipe muhula, nipe muda, nipe kidogo ya Rabbi, nikatoe sadaka niwe miongoni mwa waja wema. Hatosema mi nikahiji, hatosema nikatoe zaka, hatosema mi hivi. Anataka ajitoa sadaka awe miongoni mwa watu wema. Na hili aliambiwa Mama Asma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakthirna nisaa tasaddaqna, enyi wanawake kithirisheni sana kutoa sadaka.
Fa inni raaitu kunna fi nnari akthara, hakika mimi nimekuoneni wanawake wengi katika moto. Fatatasaddaqna, toeni sadaka sana. Fatukthirna laana, na mmekithirisha katika laana. Wakathartukun, na mmekithirisha mno katika laana. Sasa nyinyi toeni sadaka sana, haina maana kwamba wanaume wasitoe sadaka. Katika hadithi hiyo Mtume akazungumza na wanawake, toeni sadaka sana, kwa sababu akthara minan nisai kana albukhalaa, wengi wanawake mabakili, wachoyo. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na wake zake, akaa anasema fa inna man tastati'u, yule atakayeweza kufikia pale basi mkono wake huyo ni miongoni mwa watu wazuri. Wakapeka mkono, akapeleka mkono, lakini Hafsa hakufika. Wakawa wanasema Hafsa hakufika, tumefika sie. Mtume akasema kasartuha Hafsa, nilomkusudia Hafsa, nimekusudia kwamba yule anotoa sadaka sana kakupiteni Hafsa, nyie mnafikiri kukamata hapo juu. Nimekusudia kwamba watoa sadaka sana ndo hao watakaofika mahala pakubwa. Fahamiana vizuri, ili weye Muadh ibn Jabal uyafikie hayo mambo matano, upite katika milango mitatu ya kheri: kukithirisha kufunga, kisimamo cha usiku, pamoja na kutoa sadaka sana. Awala adulluka ala kulli man atalaffadh laka min hadhihi, je, nisikwambie ra'su min hadhihi kulla, haya yote niliyokueleza basi yana kichwa chake, nisikueleze kichwa ya mambo haya? Akasema nieleze kichwa ya mambo hayo yote, alislam. Hayo mambo yote hayo kichwa chake ni Uislamu. Awala adulluka ala umudiha, je, nisikwambie mambo hayo yote hayo basi guzo lake? Akamwambia nabii Rasulullah. Akasema umudiha salawatul khams, guzo lake hasa ni sala tano. Awala adulluka dharwatu sanamihi, je, nisikueleze kilele cha ufikio wa mambo hayo? Nisikujulishe kilele ambacho kitakachokuwezesha na ufikio wa mambo hayo? Akasema nieleze ya Rasulullah. Aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aljihadu ta'limi, aljihadu ibadi, aljihadu qiraati, aljihadu ala kulli alaishi. Maisha yako yote basi weye upo katika jihadi, uwepo katika jihadi maisha yako, uwepo katika jihadi katika kisomo, uwepo katika jihadi katika dawa, uwepo katika jihadi. Kila mambo yanataka jihadi. Dharwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, ili ukomo na kilele uyafikie mambo hayo, basi uweze wewe kilele cha ufikio, basi jihadu fi sabilillah. Awala adulluka, je, nisikwambie sahala dhalik, uwepesishaji wa Allah kukuepesisha? Nisikwambie jambo lililokupelekea ili iwe wepesi kwako katika mambo hayo? Akaambia niambie mambo ambayo yatakayokupelekea uwepesishaji wa mambo hayo. Basi Allah akasema subhanahu wa ta'ala, wa amma, ama yule ambaye, wa amma fa amma man a'ta wattaqa, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta, basi yule atakayekuwa mtiifu wa Mola wake, wa saddaqa bil husna, na akasadikisha mambo mazuri, fa amma man a'ta wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, wa saddaqa bil husna, hayo mambo matatu ndiyo yatakayomwepesishia mtu ili ayawezi mambo hayo yote kwa wepesi. Fa amma man a'ta, yule ambaye akawa mtiifu na mtoaji katika njia za Allah, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaddaqa bil husna, na akawa msadikifu katika mambo ya kheri, Fasanuyasiruhu lilyusra, atawepesishiwa. Je, awala adulluka, je nisikujulishe? Waman kana al-usra fi hadhihi al-umur, haya mambo yote nilokuambia uzito wake nikwambia yako wapi? Akamwambia, naambia Rasulullah. Akamwambia uzito wa mambo haya, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Wa amma man bakhila, ama yule atakayekuwa mbakhili mchoyo, wastaghna, akawa ndo mwenye kujitosheleza, kujiona, kujivuna, kujitapa, kujisifu, kujigamba, kujikweza, hayo yote ndo akajionaona. Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra, fasanuyasiruhu lilusra, basi yule ambaye atakayekuwa mchoyo, kisha uchoyo tu akawa yeye juu ya uchoyo huyo mbakhili, wastaghna, na akajivuna akajitapa, akesha mambo ya kheri hayasadikishi, hayataki, yeye atakuwa mzito wa mambo hayo nilokuambia. Awala adulluka shay'an wahida fatastatia kulla, je, nisikujulishe jambo moja tu ambalo hilo ndilo litakalo kuwezesha yote hayo? Akaambia nijulisha Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpe maji mtoto, anataka maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akautoa ulimi wake akasema, kufu alaika hadha, kufu alaika hadha, kufu alaika hadha. Ulimi, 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 ulimi. Hayo yote hayo basi ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na Muadh ibn Jabal, alisanu lisanu fayujlibu kulla hata ila aljanna, ulimi ya Rasulullah ndio mwisho utakupelekea peponi ulimi. Mtume akamwambia raghima al-anf ya Muadh ibn Jabal, hivyo ndo mpaka leo hujui kwamba ulimi ni chombo ambacho kitaweza kukuvusha katika hatari kubwa, na ulimi ndio utaweza kukuzamisha kwenye kina kikubwa. Huelewi? Ulimi utapelekea wewe Muadh ibn Jabal fil khuldi fil janna, Allahumma ja'alna minhu, na ulimi utakuzamisha fi khuldi fi nari. Ewe Muadhi, tahadhar na ulimi. Huelewi Muadhi? Idha asbaha al-insana, atakapopambaukiwa wanadamu, kila siku mwanadamu alfajiri anataka kuamka tu, lakini viungo vyote 360 vinampa mawaidha ulimi, vinampa mawaidha ulimi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, toeni sadaka sana, toeni sadaka sana, na sadaka vitoleeni viungo vyenu 360. Makafiru akasema, ah, Muhammad we hapa umezidi. Kaifa arifta ka anna al-insana indahu asaba 360? Hivyo Muhammad we umejuaje kwamba mwanadamu ana viungo 360? Kipimo gani umekipima? Umechukua ukapima hicho? Ah, inna kadhaba min Muhammadin, Muhammad muongo bwana. Sasa kina Maurice Bucaille na wengineo wanasayansi wanathibitisha kweli mwanadamu ana viungo 360 kweli, kwa sababu kichwa tu peke yake kuna viungo 86, shingo 6, mgongo 76, kifua 66, bodi ya chini 62, bodi ya juu 64, vimemaliza 360. Kweli wanathibitisha. Sasa Mtume akasema, toeni sadaka viungo vyenu, vitoleni sadaka viungo 360. Kwa sababu gani? Hivyo viungo 360 Viungo 359 idha musbiha, patakapopambauka tu alfajiri, viungo vyote vinamwambia ulimi, ya lisan, ya lisan, ya lisan, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu utusalimishe sisi. In istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna, ukenda sawa ulimi basi nasi utatupa salama, na ukipinda ulimi sote utatusalitisha ulimi. Viungo vyote vinamwaidhi ulimi. Ya lisan ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu ulimi weye, ili sisi utupe salama kila siku. Kutakapopambauka, Mtume anasema basi alfajiri mapema, viungo haviachi kumkumbusha ulimi, viungo wenyewe vinamtolea mawaidha ulimi. In istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna, ukenda sawa nasi tumeenda sawa, na ukenda upande nasi utatulezesha. We umekaa kama ringi la mbele, una kontrola, lakini la nyuma linafuata. Ringi la nyuma ndo sie sote, viungo 359, kiungo kimoja wewe ulimi ndo unatukantrolisha sote. Ikiwa utasema mabaya hewala, ukasema mazuri hewala, lakini sisi tunakutizama. Mpaka Bwana Mtume akatoa dhamana. Mimi natoa dhamana ya kuja kumwombea mbele ya Allah mtu ikiwa na yeye atanidhamini mambo mawili mawili tu. Ikiwa mtu kashikamana na ibada vizuri tu, basi nidhaminini mambo mawili, nami nitakudhaminini kwa Allah, nikuombeeni mpate pepo. Nini ya Rasulullah? Akasema wama baina alfakhadhaini wama baina alkhaddaini, kilichopo baina ya mapaja mawili na kilichopo baina ya mashavu mawili. Tizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kilichopo baina ya mapaja mawili katikati hicho mkinidhamini, ikiwa hamjakitendea dhambi, na kilichopo baina ya mashavu mawili yani ulimi, basi mkatumia vizuri, mimi nakudhaminini nitakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili usameheke ikiwa kiungo chako, viungo vyako viwili umevitumia matumizi ambayo Allah amearidhia. Muadh ibn Jabal akapata somo kubwa. Sahaba mmoja alikuwa mbuchari, yani mdhabih, mchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa akamwambia mwenziwe, akamwambia fulani, afatadhbaha ghada inshallah, kesho unachinja? Akasema kesho nachinja inshallah. Akamwambia a'ti ahsana lahmi wa yuhibbuhum nnas, hebu nipe nyama tamu ipendwayo na watu. Akamwambia sawa. Akamtafutia katika nyama ile, akachinja vizuri yule ng'ombe, akakusanya vizuri, akampelekea. Akafungua fungua, kaniletea ulimi, ulimi ndo nyama tamu. Sawa, yeye ndo mchinjaji anajua. Lakini baada ya wiki mbili tatu akamuuliza tena, ya sahib ghadan satathbah, kesho utachinja? Sana nitachinja. Akaambia a'ti lahma alladhi la yuhibbuhum an-nas, kesho nilete nyama ambayo sio nzuri hata watu hawaipendi. Akaambia sawa. Kesho ilipofika akachinja kweli, furushi furushi, akampelekea. Akaangalia, kaniletea ulimi tena. Akamweleza, bwana we, hebu nieleze umekusudia nini? Nilipokwambia niletee nyama tamu na nzuri ukaniletea ulimi, na leo nakwambia niletee nyama ambayo watu hawaipendi, umeniletea ulimi, umekusudia nini? Umekusudia kitu gani? Akasema nimekusudia nikusomeshe. Nimekusudia nikusomeshe. Ulimi utakuwa mzuri ikiwa ulimi umeutumia vizuri. Ulimi utakuwa mbaya na watu watakuona mbaya kwa ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza salima almuslimina min lisani wa yadihi, Muislamu mzuri uwasalimishe Waislamu wenzio kwa ulimi wako na mkono wako, hukuwapiga, hukuwasengenya, hukuwasema, Hukuwadharau kwa maneno, hukuwadoboa na kuwatukana kwa sababu ya ulimi. Salima almuslimina min lisani wa yadi, wamesalimika Waislamu wenzio kwa ulimi wako, itakuwa wewe ni Muislamu mzuri. Ulimi utaletwa siku ya Kiyama, utavutwa, utafundwa, utakatwa, utachomwa, utavutwa, utavurugwa, utatobolewa, mpaka ulimi unaombea ya Rabbi Mola wangu, ya Rabbi Mola wangu, afaraaita udwan ukhra an tuaqaba aqaban wa adhabtahu aladhaba. Hivyo Mola wangu, hukuona ulimi hukuona kiungo chingine cha kuadhibu baada huu ulimi wa kutesa, kuadhibu, kuhangaisha. Allah atasema anta kasibu ala kulli alkhati'a, weye ulimi ndo sababu ya machumo yote. Mama Mariam baada ya kuona haya, kuna aya ambayo Allah amesema katika suratu Qaf, ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, hakuna tamshi litakalotamkwa na neno litakalosemwa isipokuwa lazima litathibitiwa na malaika wawili, Atid na Raqib. Basi akaapa kwa Mwenyezi Mungu mama huyu tabi'in, tabi'i tabi'in, baada ya kuondoka mtume kina tabi'i tabi'in, akaja mama Mariam akasema, qasamtu billahi mundhu lyaumi khiftu min Allahi an atalaffat kitabillahi wala atakallam ghairi, mimi kuanzia leo nafunga ulimi wangu, sitozungumza isipokuwa mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia leo. Mama akawa anazungumza Qur'an, mama akajikita. Ni wanawake hao waliokamata ibada vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama huyu anatoka haji kuhiji kule, amefika sehemu fulani kachoka, kapumzika, wenziwe akamkimbia, akakaa akachoka. Bwana mmoja anaitwa Abdallah ibn Mubarak, na yeye anatokea Maka, anakuja zake, fayara bibaidi saudaa, akaona kwa mbali weusi. Kitu gani kile? Kulla qarabtuha, kila nikikaribia, ata kumbe kafikia, kumbe mwanamke. Fa afshaituhu salam, nikamtolea salam, salama alayka ya ama, salama alayki ya amatillah. Yule mama akajibu salamun qawla min rabbir rahim. Mbona nimemtolea salamu hii ananijibu kiqurani, mimi nimemtolea kisuna, ananijibu hivi kwa nini? Akaambia ila aina tadhhabin, mama unakwenda wapi? Akasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kwa mujibu wa aya hii anatoka Maka anakwenda Falastini. Na kwa nini anijibu hivi? Akamwambia masmuk, nani jina lako? Akasema Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Kwa mujibu wa aya hii huyu mama jina lake Maryam. Ma shaklatuki, una tatizo gani? Mama akasema waman yudlil fala hadiya la. Kwa mujibu wa aya hii inaonyesha kapotea. Na kwa nini asinambie tu kia kawaida, anajibu kiqurani? Akamuuliza afatadhina nafsaki an usaiduki fawqa dabati, umeridhia mama nikusaidie kwenye ngamia wangu? Akamwambia wama tafalu min khairi ya'lamhu Allah. Akamsomea aya hiyo, khairi zote mfanyazo Allah anazijua. Inamaanisha kwa aya hii huyu mama karidhika. Waqarrabtuha naqa, nikamkaribishia ngamia ili yapande. Wa kuntu tarfaaha rijlaha, akawa anauinua ule mguu wake. Kuntu nadhartuha, nikawa namtizama. Mama akasema kul mu'minina yaghudhu min absarihim, waambie Waislamu wainamishe macho yao, sio mnatumbua tumbua macho tu. Akasema stahayaitu, nikaona aibu na haya, nikaangalia mbele. Basi mama kabla ya kupanda, basi alianguka chini. Nikaona ngamia wangu huyu mkorofi, huyu mama mcha Mungu unamtupa. Basi akataka, nikatoka na Abdallah, nikatoka nitaka kumpiga ngamia. Mama akasema asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, kwamba hana tatizo ngamia, tatizo langu mie, kwa mujibu wa aya hii.
Mama ana tatizo gani? Mara namsikia mama anasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin inna ila rabbina lamunqalib. Ala, kumbe hakusoma dua, ndo sasa hivi anasoma dua. Anasema tukaelekea tukenda zetu, nikamwambia ya ummi zalat shams dakhalat dhuhra, mama lishapondoka jua dhuhuri tayari. Wa indi maa qalilan, na maji kidogo. Atajibu nini? Akasema fa in lam tajidu maa fatayammam sa'idan tayyiban, mkikosa maji basi tayamamuni kwa mchanga uliokuwa tohara, uliokuwa safi. Huyu mama hatoki, lazima anaambie maneno ya Qur'ani. Kwa nini asiniambie ya kawaida? Basi tukateremka kwenye ngamia, tukatayamam, tukasali. Nikamwambia ya akribi ta'aman, karibu kula. Atajibu nini? Akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Umefunga kwa mujibu wa aya hii, inamaanisha mama kafunga. Akaambia tukiwa na safari tumeruhusika na Mola wetu tule. Atajibu nini? Akasema intasumu khairu lakum in kuntum ta'lamun. Hey, kila nikimchochomoa huyu mama hatoki kwenye Qur'ani. Anasema tukapanda tena ngamia tukaendelea mbele. Anasema ngoja nimchokoze, wa anshattu bish'ri al-arab, nikawa naimba imba tu mashairi ya Kiarabu pale. Atasema nini? Akasema inna ankara al-aswat la sautu al-amir, hakika sauti mbaya sauti za punda. Maana yake usiimbe. Hakika sauti mbaya ni sauti za punda. Inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, sauti mbaya sauti za punda. Kwa nini? Kumbe waimbaji wote siku ya kiyama watakuwa mithili zao kama punda, watapigwa magongo ya kifua. Waimbaji ndio tunawapenda hao wasanii. Wasikilizaji watakuwa na shaba maalum za motoni, wataekwa kwenye masikio yao. Kutwa manyimbo tunasikiliza, kutwa sisi tunajiekti wasanii na tunataka tu wasanii. Kila mmoja anataka awe msanii, kioo cha jamii. Wenetu hao, sisi wenyewe wasikiliza nyimbo. Hii kasida nzuri hii, si makosa hii, wanademka demka tu basi na nini, si makosa, si dhambi hii. Hamrere hamrere sabatele ndo kasida zetu. Fahamiana vizuri. Inna ankara al-aswat la sautul hamid, sauti mbaya, sauti za punda. Akasema nkanyamaza kimya, sisemi chochote mimi. Abdallah Mubarak akasema yule mama, faqra'u ma tayassara min alqur'ani, si ungesoma Qur'ani basi. Anasema kabla ya kuanza Qur'ani, yaati li suala uridu an as'alha, likanjia swali nataka kumuuliza. Akamuuliza, we mama, una mume wewe? Hakupenda swali hilo. Akanjibu, la tasal an ashyaa in tubda lakum tasuukum, msiulize ulize maswali, inawezekana mkaja kupewa jawabu mkaudhika. Akamtajia aya hiyo ya 101 katika sura ya 5. Haya, akasema tukaendelea na safari. Rubama raaitu sumrata nasa bibaid, mara nkaona kundi la watu mbele. Nikamwambia ya ummi raaitu nasa bibaid hal indak alabna, naona kundi la watu kule, je una watoto? Atajibu nini? Mama akasema almalu walbanunu zinata alhayati dunya. Kwa mujibu wa aya hii, kumbe tushafika katika karibu na kiambo na wanawe wapo. Akasema man min asmaihim, nani majina yao? Anamuuliza man min asma'i, nani majina yao? Akasema ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiyya. Sasa huyu Yahya. Ya Musa innani ana Allah. Sasa huyu Musa. Inna arsalna nuhan ila qaumi, akasema huyu Nuhu. Ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, akasema huyu Ibrahim. Kwa mujibu wa aya hizi anasema fa anzaltu ani naqa, nikateremka kwenye ngamia nikafuata lile kundi la vijana, nikasema ya Ibrahim, ya Musa, ya Nuhu, ya Yahya, taalau, njoni. Mara naona vijana wanne, umuna umuna, ya salama alaikum. Wakaja vijana wakamsalamu alaikum. Mama akajibu salamun qawla min rabbir rahim, akajibu salam vile. Akasema hivi vijana nikuulizeni, man hadhi, huyu nani? Akasema hadhi ile ummu, na mama yetu. Mama akasema ili kwa mujibu wa ihsani ya huyu bwana alonsaidia, basi apewe zawadi. Atasemaje?
Akasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Ndo anawatuma wanawe sokoni wakamtafutie bidhaa ili huyu bwana apewe zawadi kutokana na ihsani aliyomsaidia. Kamsomea aya hiyo katika Suratul Kahf, fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Wale watoto washaelewa, washafahamu, hawa wakaenda kutafuta zawadi. Akamwambia hebu nambieni kwanza, huyu mama yenu ana siri gani? Vijana akasema la nadri fa inna sami'na jaddina qad qasamat ummina, tumesikia tu babu yetu kwamba mama aliapa hadhi 40 sana, huu mwaka wa 40 anazungumza Qur'ani. Kwa nini? Qad tara aya fi surati Qafu fakhafat nafsaha, ameiona aya katika surati Qafu ameogopa. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Baada ya kuiona aya hii akasema, kuanzia leo nitazungumza kitabu cha Mungu, sitozungumza maneno ya kawaida mpaka nife. Huu mwaka wa 40 sisi anatuzaa mama, tunajua anazungumza haya. Sisi tumehifadhi Qur'ani kwa mama tu, kututuma, kutueleza, kutuambia. Mama mara anaonekana anajinyoosha. Yule bwana akamuuliza, masha'nuki nini mama? Akasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Inamaanisha mama anakufa. Akatoa shahada akasema, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mama akaondoka katika dunia. Huu mwaka 1443 sisi tunajipangaje kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu tulioghafilika nao? Hatujigezi na hawa kina mama wenzenu ambao waliosoma haya, waliokamata haya. Sisi kubwa ndo tunashughulika habari ya shughuli, habari ya pirika na kutoa tii waume zetu. Nini taratibu zetu? Tumejipangaje? Tunaukaribishaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma raaitu sahla aljanna illa nisaa, sikuona kitu kilichokuwa chepesi kwa wanawake na wanaume cha pepo kuliko wanawake. Wanawake Allah amewapesishia kuingia peponi wanawake. Mtume akasema, wa in kanat sallat khamsaha wa samat siyamaha wa hafadhat farjaha wa ta'at zawjaha faqila laha yawm alqiyama udkhulil jannat min abwabi thamaniyata ma shi'ti. Ikiwa mwanamke atadumu na sala tano, atajihifadhi, atafunga Ramadhani na kumtii mumewe, hayo tu, faqila laha, ataambiwa na Allah siku ya Kiyama, udkhulil jannat min abwabi thamaniyata ma shi'ti. Ataambiwa katika pepo kuna milango minane: babu firdaus, babu sala, babu zaka, babu sadaka, babu tauba, babu jihadi, babu rayani, babu sabri. Ai ma shi'it nafsaka an tadkhulina aljanna, mlango gani unaotaka uingie peponi? Mwanamke ataulizwa hivyo ikiwa atakuwa na manne tu: salat khamsaha wa samat siyamaha wa ta'at zawjaha wa hafadhat farjaha, faqila laha, ndio ataambiwa hayo hayo tu manne. Fasahala Allah, amemwepesishia mwanamke haya. Lakini akasemaje Mtume? Nimewaona wengi motoni, wanaudhu billahi min dhalika. Allah tuorodheshe miongoni mwa watu wa peponi. Tunasemaje? Tunapangaje? Tunajiamulije katika nafsi zetu sisi na Mola wetu? Hatuwezi tukajua zimebaki siku 7 au siku 8 kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Tukithirishe kumwomba Allah atuwafikishe kwa salama na kheri. Mwaka 1443 unaondoka, tuombe msamaha kwa Allah tuufike mwaka huo, ili atuwezeshe kwa kheri na salama, atuondoshe hali ya kuwa ameturidhia na kutusamehe makosa yetu. Kubwa kushikamana na ibada, kuwatii waume ili tumjali Mola wetu. Na tutafikia hapa kidogo kutokana na sijisikii hali nzuri ya kifua, ndio maana nakuwa nazungumza aghlabu risali moja tu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu makubwa na madogo, ya siri na ya dhahiri, mazito na mepesi, tunayoyajua na tusiyoyajua, ya Rabbal Alamin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana alif qulubina wa la tafarraq bainana waj'alna kullal khairi ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ati nufusana wa taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah ya Karim ya Wadud ya Hafidh ya Alim ya Allah ya Wahhab ya Ahad ya Samad ya Sami' ya Basir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana ighfir lana wal walidina ya rabbal alamin. Allahumma rabbana sallim al hujjaj wal umara ila baytika al haram wa sairina qabra nabiyyika rasul alayhi salatu wa salam wa sairil musafirina fi barrika wa bahrika wa jawika min al muslimina ajma'in. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan ba'da al khair jannatan na'im.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi pia naomba radhi kutokana na sauti yangu pia haitoki vizuri. Swali langu linauliza hivi, ulituambia shehe kwamba viungo vyote hivi vinakontroliwa na ulimi. Je, hakuna kiungo chochote ikiwa cha nje au cha ndani kinaweza kukontroli ulimi tukaweza kujifunza?
Anauliza mama, je, hakuna kiungo chochote kitakacho kontroli ulimi? Tare, sisi tunachukua kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba viungo vyote hivi vinampa mawaidha ulimi. Kila mmoja katika kiungo ana nafasi yake. Moyo una nafasi yake, ulimi una nafasi yake, macho yana nafasi yake, mfahamiana eh? Na katika viungo ambavyo vitakuwa na maswala mengi ya kuulizwa na Allah, basi viungo vitatu vikubwa: macho, ulimi na moyo. Pamoja na masikio vinne, pamoja na masikio. Viungo hivyo vitakithirika sana kuulizwa maswala na Allah subhanahu wa ta'ala. Viungo vyote vinajitegemea. Moyo una nafasi yake, macho yana nafasi yake, ulimi una nafasi yake, na masikio yana nafasi yake, na kila mmoja ana chumo chumo lake, na kontrola yote ni moyo. Allahu a'lam wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi.